Because I am going nowhere. And that
Na wanawake na vijana kutoka jamii za kiasili Afrika Mashariki wamedai uwakilishi zaidi katika nyadhifa za uongozi, huku wakiendelea na mapambano ya kutambuliwa kwa jamii za walio wachache. Wakati wa kusherehekea miaka 10 ya maendeleo ya wanawake hao, walibainisha kwamba ingawa wana jambo la kuonesha, si wakati wa kulegea bali kupambana. Kulingana na mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Jinsia na Usawa Rehema Jaldesa, pamoja na maendeleo, bado wanawake wa kiasili wanakabiliwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja pia na umiliki wa ardhi, upatikanaji mdogo wa huduma za afya, miongoni mwa matatizo mengine.
Mbele ni ya communities ambaye ni indigenous. Hapo mbele watu wanasema mbele kuzuri, lakini sisi tunasema Kenya is for the indigenous and marginalized communities, kwa sababu sasa sisi ndio virgin, ndio tunatolewa kwa heshima yenye ilikuwa tumewekwa. Tutahakikisha kwamba we make this country a better place.
Indigenous women continue to face structural barriers, land dispossession, gender-based violence, harmful cultural practices, underrepresentation in leadership, and limited access to education, healthcare, and digital technology. We must demand full inclusion, not as token, but as a decision makers in governance, peace processes, climate action, and resource allocation.
We demand inclusion and action of the youths, youth representation in land committees, conservation planning, and leadership. We need safe platforms for indigenous girls and young women to lead. Education, internet access, and mental health services rooted in culture.